Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu hii ambayo nimeipa kichwa cha ujumbe leo kinachosema amua kushusha hiyo glasi. Amua kushusha hiyo glasi. Ndugu zangu, nilishawahi kusoma mfano huu ambao niliupenda sana. Ni mfano wa glasi ya maji. Unajua ndugu zangu, hii glasi ya maji inaweza kuwa labda na uzito wa gramu 250 au gramu 300 kwa mfano. Sasa ukishika hii glasi ya maji kwa sekunde 10 ukaishusha chini, wakati mwingine unaweza hata usiweze kuhisi chochote, ukaona ni kawaida. Lakini ukishika hii glasi ya maji kwa dakika 2 alafu ukaishusha chini, utaona tofauti na ulivyoshika hii glasi ya maji kwa sekunde 10. Vipi ukishika hii glasi ya maji kwa lisali moja bila kuishusha, umeishika namna hii? Ni wazi kwamba utaanza kusikia huu mkono unachoka na utaanza kuhisi ni kama hii glasi ya maji inazidi kuwa nzito, ni kama vile uzito unaongezeka. Vipi ukishika hii glasi ya maji kwa masaa mawili consecutively bila kuiachia, umeishika namna hiyo, utajisikiaje? Ni wazi kwamba utasikia huu mkono umezidi kuchoka, utasikia maumivu yanazidi, na utahisi ni kama vile hii glasi inazidi kuwa nzito. Utahisi ni kama vile umebeba tofali au labda umebeba kipande kizito cha chuma ambacho kinakutesa, kinakuchosha. Sasa ndugu zangu, ukweli ni kwamba hii glasi ya maji haijabadilika kuwa tofali, au hii glasi ya maji haijabadilika kuwa kipande cha chuma. Au ukweli ni kwamba hii glasi ya maji, unajua ule uzito wake haujabadilika. Lakini kilichobadilika ni nini? Kilichobadilika ni ule muda uliotumia kuishika hii glasi, kuinyanyua hii glasi ya maji. Huo muda ndio umebadilika. Kwa utagundua kwamba kadiri ule muda unavyoongezeka, ni kadiri hiyo hiyo maumivu unayoyasikia kwenye huu mkono yanavyozidi. Kwa hiyo kinachosababisha maumivu kwenye huu mkono yazidi sio uzito wa hii glasi ya maji, sio uzito wa hii glasi ya maji. Lakini kinachosababisha maumivu yazidi kuongezeka kwenye huu mkono ni muda, ni urefu wa muda unaotumia kuinyanyua hii glasi ya maji. Urefu wa muda unaotumia kuinyanyua hii glasi ya maji ndio unaopelekea yale maumivu yazidi kwenye huu mkono. Ndugu zangu wapendwa, ninachotaka kusema ni nini? Changamoto au magumu ya maisha ni kama hii glasi ya maji. Na huu mkono unaoshika hii glasi ya maji ni kama moyo wako, ni kama moyo wako. Sasa kama haya magumu au kama haya mateso au kama haya matatizo yakija kwenye maisha yetu, alafu tukatumia muda mfupi sana kuyawaza, labda sekunde chache tu, alafu tukayachana naye, tukapotezea. Wakati mwingine tunaweza tusihisi shida yoyote. Lakini haya matatizo ukiyawaza kwa dakika nyingi zaidi, ukiendelea kuyawaza labda kwa siku nzima, ukaendelea kuyawaza labda kwa mwezi mzima, ukaendelea kuyawaza labda kwa mwaka au hata kwa miaka, hapo ndipo changamoto inapoendelea kutokea. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kuyafikiria haya matatizo au changamoto ulionayo, kadiri unavyoendelea kumfikiria huyo mtu ambaye amekuwa changamoto kwako, labda ni mume wako, ni mke wako, ni mwenzako kwenye jumuiya, au ni mfanyabiashara mwenzako, ni jirani yako, ni ndugu yako, ni rafiki yako. Kama amekuwa changamoto kwako na unaendelea kumfikiria sana, kadiri unavyoendelea kumfikiria ni kadiri hiyo hiyo unavyoendelea kuteseka, yale mateso yanavyozidi. Kwa ukiendelea kulishika hilo jambo zaidi ya miaka, zaidi ya mwaka, zaidi ya miezi, Utajisikia kuchoka. Wakati mwingine utajisikia hata kushindwa kufanya kitu. Unajua, ni kama vile umeshika hii glasi ya maji kwa muda mrefu. Labda umeshika hii glasi ya maji kwa mwezi mzima bila kushusha. Hebu fikiria, inawezekana? Au umeshika hii glasi ya maji kwa mwaka mzima bila kuishusha. Ni wazi, nafikiri huo mkono utachoka, maumivu yatazidi, utahisi kama umeparalyze kabisa. Utashindwa kufanya kazi kabisa. Sasa ndugu zangu wapendwa, kumbuka sisi kama wanadamu tunakutana na changamoto mbalimbali. Wewe kama mwanadamu utakutana na changamoto mbalimbali, iwe ni kazini, iwe ni kwenye shule, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa yako, au hata kwenye eneo lingine lolote lile la maisha. You are not immune to challenges. Utakutana nazo. Hujachomwa vaksini ya kukulinda na matatizo. Sasa ukweli ni kwamba kadiri unavyoendelea kulibeba hilo tatizo na kulifikiria hilo tatizo, ni kadiri hiyo hiyo utakavyokuwa unaendelea kuteseka, ni kadiri hiyo hiyo utakavyokuwa unaendelea kuumia, unavyoendelea kudhoofika. Kwa hiyo ni kadiri hiyo hiyo lile tatizo litazidi kuonekana kama ni zito zaidi, litazidi kuonekana kama ni kubwa zaidi, na wakati mwingine hata unaweza kuona ni kama vile halibebeki au haliwezi kupatiwa ufumbuzi. Nimeshaona wakati mwingine unaweza kukuta chanzo cha maumivu au chanzo cha uchungu au chanzo cha mahangaiko yako au tatizo ulilonalo, aidha ni kwenye maisha yako, ni kwenye ndoa yako, ni kazini, ni kwenye jumuiya, ni kwenye biashara au ni kwenye mahusiano. Unaweza kukuta chanzo hicho kilikuwa labda ni miaka 5 iliyopita au ni miaka 10 iliyopita au ni miaka 15 iliyopita au hata muda wowote fulani uliopita. Sasa jinsi unavyoendelea kulishika kwa muda huo wote mpaka sasa, ni wazi kwamba litaonekana ni kubwa sana. Ulivyoliwaza jana litakuwa ni tofauti na leo. Ninakumbuka nilishamuuliza mtu mmoja ambaye alinieleza tatizo alilokuwa nalo. Alafu nikamuuliza, hivi ili tatizo limeanza lini? Akasema, Father, ni karibu miaka 15 iliyopita. Nikamuuliza, je, ulishazungumza na mwenzako? Akasema hapana. Akasema nilikasirika, nikasema sitakaa nimuulize kamwe wala niongee naye kamwe juu ya hili jambo. Nikamwambia huenda ni kweli kabisa kwamba yeye labda ndio chanzo cha tatizo. Lakini nikamuuliza, ni nani ameshika hiyo glasi ya hilo tatizo? Ni nani anaumia? Ni kweli mwenzako labda ni chanzo cha tatizo, lakini nani anateseka? Nani anawaza? Nani anabaki analia kila siku? Ni wewe au ni yeye? Akasema ni mimi. Nikamwambia, hebu fikiria, umebeba hili jambo kwa miaka 15. Bila shaka litakuwa limeota na mizizi, limeshika na mizizi ndani yako. Nikamwambia, hebu tafakari, uwe umeshika glasi ya maji bila kuishusha kwa miaka 15. Ukienda kulala unahakikisha kwamba umeishika na inabidi ulinde haya maji yasikumwagikie. Kwa hiyo hata usingizi hutapata, utabaki umekaa umeshika hii glasi. Ndugu zangu, unaweza kukuta labda ni kwenye ndoa yako au ni kwenye jumuiya, jambo fulani limetokea miaka hata 10 iliyopita na bado linakusumbua mpaka leo. Unaweza ukakuta labda ni kweli kwamba mwenzako alifanya jambo ambalo kwa kweli hukulipenda au hakutakiwa kulifanya. Kumbuka kuwa aidha awe amekuomba msamaha au hajakuomba msamaha. Kumbuka wewe ndio umeshika glasi. Mkono wako ndio unaumia na wewe ndio unateseka. Sasa kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda ukiwa umeshika hiyo glasi ya maji, ukiwa umebeba hilo jambo, ni kadiri hiyo hiyo hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi.
Aidha iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye mahusiano yako, iwe ni kwenye jumuiya yako, iwe hata ni kwako mwenyewe. Sasa ndugu zangu wapendwa, mimi sijui umeshika glasi iliyojaa nini. Kumbuka glasi aidha iwe imejaa maumivu, iwe imejaa mateso, iwe imejaa uchungu, iwe imejaa mahangaiko, iwe imejaa kutokusamehe, inakuwa nzito zaidi kwako wewe uliyeibeba. Inakuwa nzito zaidi kwako wewe uliyeishikilia. Wakati mwingine unaweza kukuta mwenzako au huyo aliyesababisha hilo tatizo alishasahau hilo jambo miaka 10 iliyopita, lakini wewe bado unabaki unakumbuka, bado unabaki na mahangaiko hayo, unabaki nalo mpaka leo, umebaki umeshika hiyo glasi. Ndugu yangu, ningekwambia kwa Kiingereza, ningekwambia let it go. Let it go. Ninafahamu kwamba wengi tuna mambo ambayo yanaendelea kutusumbua. Ninafahamu wengi tuna mambo ambayo huenda yalitokea miaka iliyopita ambayo bado huenda hatujayaachia bado. Inawezekana hata hujawahi kuongea na hao wahusika ambao walisababisha hayo mambo, labda ni mke wako au ni mume wako au ni rafiki yako au ni mtoto wako au ni ndugu yako au hata ni mtu yeyote yule. Inawezekana hujawahi hata kumwambia. Na au hata kama umeongea naye, hata kama mmekaa vikao na vikao, lakini mwenzako anaonyesha kutokujali kabisa, wala habadiliki tena, bado anaendelea kabisa na tabia hizo. Sasa vyovyote vile, iwe amekubali hajakubali, iwe amebadilika hajabadilika, vyovyote vile, kumbuka mimi au wewe ndio tunaoteseka. Wewe ndio unayeteseka. Uliyeshika hiyo glasi ndio unayeteseka. Uliyeshika hilo jambo ndio unayeteseka. Sasa hali inazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi jinsi miaka inavyoendelea kusonga, jinsi muda unavyoendelea kusonga. Kumbuka ndugu zangu, kadiri unavyoendelea kubeba hiyo glasi, ni kadiri hiyo hiyo maumivu yanazidi. Ndio maana hata sasa maumivu yanavyozidi, ninavyoshika hii glasi nikiwa fresh namna hii, kwa sekunde 2 za kwanza wala sijisikii vibaya. Kadri ninavyoendelea kuishika ni kadiri hiyo maumivu yanazidi, na kwa sababu hiyo nitapoteza furaha. Ndio maana unajikuta huna furaha tena, kwa sababu umeshika hilo jambo muda mrefu. Huna amani tena, huna utulivu wa ndani tena, umejaa mahangaiko. Wakati mwingine hata furaha unayoiona kwa wengine unashangaa hata wanaipata wapi. Unaishia hata kumchukia mwenzako, unaishia hata kuichukia ndoa yako. Mtu anafika mahali, unajua, anasema sasa hata hii ndoa ni ya nini sasa? Haya maisha ni ya nini sasa? Ndugu zangu wapendwa, kumbuka jambo hili. Kama una majeraha ya zamani ambayo hayakutibiwa, yanabaki kuwa vidonda. Wakati mwingine hata yanabaki kuwa vidonda fresh kabisa, bado ni vidonda vya wazi kabisa, na vitaendelea kukaa, vitaendelea kutesa mpaka vitibiwe. Sasa hivi vidonda vikikua, vitaendelea kula ndoa yako, vitaendelea kula mahusiano yako bila hata wewe kujua. Hivi vidonda vikikua, vitaendelea kula amani yako. Hivi vidonda vikikua, vitaendelea kula furaha yako, vitakula kujiamini kwako, vitakula ujasiri wako. Utabaki unazidi kudhoofika na kudhoofika. Sasa jiulize swali hili, hivi umeshika glasi ya nini? Umeshika glasi iliyojaa nini? Umeshika glasi iliyojaa nini? Ni glasi ya hasira? Iachie, usiogope. Hata kama itapasuka, acha ipasuke tu. Ni glasi ya chuki? Iachie, usiogope kwamba itapasuka, acha ipasuke. Ni glasi ya kutokusamehe? Iachie, usiogope kwamba itapasuka, acha ipasuke tu. Ni glasi ya wivu?
Iachie, maana ukiendelea kukaa nayo utaendelea kujikuta unashindana kwenye mashindano ambayo hayana msingi. Iachie hiyo glasi. Ni glasi ya majivuno, iachie bwana, usiogope kwamba itapasuka. Ni glasi ya mashaka, iachie. Umeshika glasi gani? Umeshika glasi yenye nini? Ndugu zangu wapendwa, ni muhimu tujifunze. Tujifunze kuachilia yaliyopita ili tuweze kujenga mahusiano mapya, ili tuweze kujenga ya sasa. Ni lazima tujifunze kuachilia yaliyopita ili tuweze kuishi sasa. Kumbuka ndugu zangu, tunaishi sasa, hatuishi jana. Kwa hiyo sio vema kuwa mtumwa wa jana, sio vema kuwa mtumwa wa yaliyopita. Labda nikwambie hivi, lililotokea jana litufundishe tuishi vema leo. Lililotokea jana likufundishe kuishi vema leo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo. Fatana nami katika kipindi kitakachofuata, na kama ni mara yako ya kwanza umetazama video hii, ninakushauri kama unaweza kusubscribe, kama hujawahi kusubscribe, subscribe kwenye channel hii ya Amka Ule kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification moja kwa moja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Lakini pia kumbuka kushare ujumbe huu, kutuma huu ujumbe kwa mwingine ili naye aweze kupata msaada. Fuatana nami kipindi kijacho. See you.